Sasa baba, tulivyofanya hii ndio tumemaliza au kuna kingine kitu tutaendelea nacho zaidi?
Sawa sawa. Umeuliza swali zuri sana. Hiyo ndo akili sasa. Maana huo ndo sasa ndo ukubwa. So unaona huyu? Huyu hii tulompa ni huduma ya kwanza. Lakini unaona amevimba huyu. Huyu anatakiwa apewe dawa ya kuchemsha anywe. Damu zake zimeganda huyu tumboni. Akinywa zikiyeyuka atarudi katika hali ya kawaida. Sawa?
Sawa sawa.
Ah, sasa kanipe dawa ile ya kuchemsha.
Haya.
Iko jikoni pale, kanipe dawa ya kuchemsha. Ila ukiokoa usiweke chini. Ukiokoa irudishe jikoni pale. Kuelekeza unataka vipi wewe? Lakini nini mimi nilichokuelekeza? Sasa wewe unachanganya vipi? Unaambiwa wewe unaita ubishi. Unaita ubishi.
Lakini nalo niambia sisi ndio hii lakini.
Sasa kwa nini unachanganya changanya? Ndio nilipokuelekeza hivyo. Mimi sikukuelekeza hivyo bwana.
Tatizo mzee bwana, dawa zako hazieleweki.
Hakuna chochote wewe unataka kunisikia mimi. Wewe unaita ubishi wewe vipi wewe?
Sasa kitu gani unacholalamikia mimi sasa?
Sasa leo na mimi ninatafuta dawa. Nani?
Tatizo mzee, dawa yako inaeleweki.
Bwana wewe hebu nyamaza mdomo, mdomo huo, mdomo utakuponza huo. Mdomo huo. Wewe mtoto vipi?
Kisa mzee kitu gani unachokiona mimi?
Lakini nini mimi sivyo nilivyokuagiza, kwa nini unachanganya changanya namna hiyo?
Sasa ukiona hivyo mzee, sio fani yangu mimi.
Sio fani yako vipi? Wewe vipi wewe? Wewe mtoto wa ngomani nini wewe? Na haya mitoto yetu mipumbavu sana hii. Inakwenda kwenye ngoma inabeba mimba, inatuletea mitoto kama hii. Mimi mjukuu kama wewe sikutaki kabisa wewe.
Wewe babu unaamua kunitukana mimi, si ndio?
Ndio nimekutukana.
Hii yote kwa sababu mamangu tu hayupo katika dunia hii, lakini ningekuwa mimi ningerudi zangu mjini.
Nenda unakotaka.
Ningeenda mjini mimi.
Nenda sasa, nenda.
Ah, nimechoka bana.
Nenda. Wewe vipi wewe? Unapopata maelekezo lazima usikilize bwana. Unaelekezwa mengine na unafanya mengine. Ninakwambia hapo unaitwa wewe mtu akuning'akia mimi wewe. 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 Jamani. Hii mitoto mingine vipi? Ujanja kufuga minywele tu. Akili hamna. No. Pu. Na msaidie mwenzio hapo, mpe uji. Msaidie mwenzio. Maulidi tutakosana, tutakosana Maulidi. Msaidie mwenzio.
Mbona mtu mwenyewe afahamiki sasa nini kwa mnahangaika naye?
Hebu msaidie mwenzio kwanza. Ala.
Naye kunywa bwana. Ah.
Taratibu mwanangu, unajua huyu mgonjwa.
Kwa nini ndugu yako mgonjwa?
Ah, maneno hayo sitaki hayo. Maulidi sitaki maneno hayo. Hili tatizo linaweza kumkuta mimi au wewe, hata huyu linaweza kumkuta. Hivi huyu tukuku tumtupe huyu binadamu huyu. Wewe vipi? Hebu wasaidie sasa. Saidie. Ah, saidie. Pole ndugu yangu, pole kijana wangu. Oh. Pole sana. Mwangalieni vizuri miguu. Mwanzeni kutembea pole pole.
Nyosha. Vidole hivyo. Ana huko. Haya, lazeni kifudifudi.
Lakini mzee, sehemu hii inaonekana kama bado hajanyoka vizuri.
Ninataka nyoshwe sasa, ndio maana nataka nyoshwe. Kama unataka kumuinua kwenye kiuno hapo. Muinue bwana, usimuone imani. Sasa atapona huyo kweli ukimuona imani? Wewe bwana vipi? Wewe mimi hata nikifa wewe utaupoteza uganga wewe. Panapogoka hapa. Pole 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 ndugu yangu, pole. Pole, hatukuonei bwana, unataka upone ndugu yetu. Hatukuonei sisi. Haya basi. Kwa leo inatosha zoezi kwa leo. Kwa leo inatosha sana. Huyu kidogo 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 kidogo. Kadiri siku tunavyomnyosha nyosha, utaona huyu anabadilika. Kila tukimnyosha nyosha, utamuona huyu anabadilika. Mpaka tutakaa naye huyo, tunaweza kukala naye, ataongea tu. Wala usimuone hivi. Ila asionewe huruma. Nataka huyu anyoshwe.
Ni kweli mzee. Unajua sasa hivi kidogo anatia matumaini.
Unaona eh?
Lakini naamini ipo siku atakuja kuongea huko.
Ataongea tu.
Kweli maana hata hali aliyokuja nayo haikuwa hivi. Sasa hivi angalau inaanza kuonekana hali inakuwa nzuri.
Unaona eh?
Ehe kaka. Vipi tena saizi asubuhi hapa? Kaka. Huu sio muda wa mawazo. Hebu tazama afya yako kwa sasa. Eh? Haina haja ya kufikiria vitu ambavyo vina msingi. Kwa sababu ushafika hapa, umefika mahali pazuri, sisi tutakusaidia mpaka mwisho wa maisha yako. Haina haja ya kuwaza na kukaa kulialia. Hebu tuende kapumzike ndani bwana. Sio mahala pake hapa saizi.
Maliza ile kweli wewe. Wewe kweli naamini wewe ndugu yangu wewe. Gatika. Chukua na dagaa. Kula. Maona?
Mama amepona huyu.
Unaona? Sasa ngoja la pili sasa.
Sasa hali nzuri.
Haya, kula ile ya pili. Kula ile. Kula la pili. Mimi matonge yangu akipata mawili matatu tu jambo huyo. Na tumbo lako ishapata nguvu. Kula. Kula na hizi dagaa. Kula na hizi dagaa. Chukua na hizo dagaa. Eh? Kula. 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 Usi unaona?
Kweli sasa hali nzuri. Huyu.
Unaona?
Hivi kwa hiyo babu na wewe mnasherehekea ujinga, si ndio? Yaani kumbe huyo mtu alikuwa haumu chochote. Katoka mjini kuja kula galwa bure. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja unajua. Hapa kijijini kula kulima, amka asubuhi kesho kulima. Haiwezekani babu. Aka wewe unapiga tonge mbili na dagaa mbili kwa wakati mmoja.
Nini Maulidi, Maulidi, Maulidi.
Hayo haipo hiyo, haipo.
Maulidi maza hapa bwana.
Maulidi, maneno yako mabaya bwana.
Acha roho mbaya hiyo.
Mwenzio anakula afu namkatisha nani namna hiyo vipi?
Kula, kula, kula. Kula. Wananiua! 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 Nani baba? Nani? Nani baba? Hebu tulia, tulia. Tulia kwa tulia. Tulia kwa. Wako wapi?
Ah.
Wananiua! Jamani.
Bwana hebu tueleze wako wapi watu?
Gani kile kitu? Tulia, hakuna kitu. Tulia, tulia kwanza, tulia. Tulia. Umeshatulia tayari? Umeota nini wewe?
Babu, hebu nisikize vizuri. Unajua huyu hizi ndoto za mchana hizi. Anatoa sisi sisi mazumbukuku, sio hatujielewi. Tunachofanya shughuli za msingi kule, yeye anatupigia kelele. Bwana tumekuchoka.
Maulidi nishakukataza.
Anatuchosha sasa.
Mbona unapenda kulopoka lopoka wewe vipi wewe? Bwana. Wewe hapa uko kwenye mikono salama, utakaa salama, hakuna matatizo ya aina yoyote. Wewe endelea kupumzika tu hapa eh? Sasa bwana, wewe utamlinda huyo.
Ndio baba. Sawa sawa.
Mimi na huyu mwehu tunaenda kutafuta dawa.
Na nani?
Wewe tunaenda kutafuta dawa.
Ya huyu.
Wewe nifuate mimi bwana. Simama hapo.
Babu bwana huyu masaa uganga saizi mapema mimi siyawezi bwana.
Kwani dawa natafuta mimi au wewe?
Ikitokea mimi simo babu.
Twende twende bwana, mzozo wa nini twende.
Mimi nakwambia tu mapema.
Kote takataka zimejaa tu uani kote huku takataka zimejaa. Hali kama hii ndio vipi jamani? Uchafu afadhali ya kule barazani kuzima kuliko nini? Barazani kuzuri kuliko hapa ndio nini? Na wewe Juma unashindwa kumwelekeza huyu mkwao, unamwacha tu inakuwa uchafu namna hii ndio nini sasa? Hii ndio kazi nilompani? Hii ndio kazi mnaifanya hapa? Yaani kula na kulala na kuamka mnakunya, mnajaza choo changu. Ndio hivyo ndio kazi nilomwambia nimfanye hapa.
Tatizo huyu kazoea uvivu.
Sihitaji cha ubishi bwana we. Mnachotaka hapa hizi takataka zichimbiwe shimo. Tunaweza kupata ugonjwa jamani. Vipi nyie?
Babu, hapa swala sio uvivu. Ila babu ndio unabubu rafiki. Kila siku wewe tukiamka kelele. Tukifanya hivi kelele. Hivi mpaka lini? Hizi kazi sio kama tufanye toka tuamke asubuhi tufanye shughuli zingine za kilimo, alafu kisha tusafishe. Lakini sasa asubuhi watu wamepumzika huko saa hizi kelele. Sio nini? Kelele babu tunakuchoka. Nakuchoka babu yangu lakini, Na mimi nimesemaje safari hii? Babu kama ukifa, mimi naomba uulisi wa waganga wako mikoba yako mzishe huyu. Mimi sitaki kabisa. Mbona mamangu mzazi alikuwa mpole sana? Sasa matokeo yake unapiga piga kelele mpaka ukisikia wengine hao. Hizo kelele zako babu umemwamsha mgonjwa sasa matokeo yake. Alikuwa amelala huyu.
Karibu kijana, karibu. Naona leo unajisikia nafuu kidogo eh?
Shukuru Mungu kwa kweli. Naweza hata kuzunguka zunguka.
Nashindwa kuamini macho yangu jamani. Wewe bwana umetoka ndani mpaka hapo unajichima mwenyewe? Eh? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa jamani. Bwana wewe kwanza nataka nikuulize. Wewe hasa bwana wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bosco.
Bosco. Unatokea wapi?
Mimi natokea kijijini. Kwani huku wapi na nimefikaje?
Kisa kirefu sana mwanangu. Wewe bwana tumekukuta huku barabarani. Sisi tulikuwa tumetoka shambani na mjukuu wangu huyo. Tunafika barabarani tumekuta wewe umelala kando kando ya barabara, nusu maiti. Tukakuokota mpaka tumekuleta hapa.
Mmeniokota?
Tumekuokota nusu maiti. Hujitambui, fofofo midamu mitupu mdomoni, kichwani wote midamu.
Naishi na kakaangu na shemeji yangu.
Mke wa kakako, si ndio?
Lakini
Maria, hivi kuna nini? Kuna nini kinachoendelea?
Kivipi yani sikuelewi.
I mean, kuna nini kati yako na Bosco?
Jamani, mtu kama ameshiba kweli analazimishwa? Au ulitaka mimi nimlishe?
Lakini amekula nini sasa?
Wewe umeingia tumboni mwake mpaka ujue kama hajala chochote. Hebu tuwezeni.
Yes dear.
Kuna kitu nataka nikuulize. Lakini nijibu vizuri kabisa.
Haya, niulize mama, nitakujibu vizuri kabisa unataka wewe.
Hivi huyu bosi atakaa hapa mpaka lini?
Maria, kwa nini unauliza swali hilo?
Nijibu.
Haya, Bosco ataondoka muda si mrefu kuanzia sasa. Lakini mpaka hapo ambapo nitaweza kumtimizia mahitaji yake yote. Si kama unavyojua amekuja hapa kwa ajili ya shida mama.
Kwa hiyo huyu bosi kwa haieleweki humu ndani ataondoka lini?
Lakini mke wangu, kwani kuna tatizo gani?
Ah, lazima kila nyumba siku hizi mwenzangu tunaishi kizungu zaidi. Mgeni akija muwe na taarifa, mnajua kwamba anaishi hapa mpaka lini na ataondoka lini. Hakuna haja ya kukaa na mtu muda mrefu. Eh?
Ah, lakini Maria, unajua hilo unanikosea.
Ndio maana yangu.
Tena umenikosea hasa. Hebu fikiria tu kwamba hapa ungekuwepo ndugu zako, alafu mimi nikae na wewe nikuulize swali kama hili. Ungefurahi kweli?
Basi kama nimekosea naomba unisamehe. Lakini hapana. Yaani mtu utaendaje kwa watu ukae tu ukae hata hujui utaondoka lini.
Lakini Maria si ndugu yangu, unataka ningekwenda wapi? Akae kwa watu, anakaa kwa ndugu yake. Eh? Hivi unaona vizuri maswali mazuri haya?
Basi si nimesema kama nimekosea basi.
Ah, sio bwana, tunaharibiana siku, tumeshinda mchana kutwa uzuri, sasa hivi tunataka kuharibiana. Kwa nini? Eh? Mambo gani maswali yanakuwa mengi mengi ajabu ajabu tu.
Sasa shemeji. Sina kusalimia shemeji.
Mbaya.
Shemeji. Yaani nifanyie maarifa, njaa inaniuma sana.
Mimi jiko. Hivi wewe umetoka kokote ulikotoka na kufika hapa kwanza kuniuliza mimi chakula. Mimi chifukuka.
Lakini hapa si nyumbani shemeji.
Kwa hiyo kwani nimeolewa na wangapi kwanza? Eh? Sijaolewa na ukoo mzima. Sawa? Nimeolewa na mtu mmoja tu. Isitoshe, mume wangu hajaacha share ya chakula chako. Kaacha share yetu sisi wawili. Kwa hiyo usinichoshe. Kwa hiyo nini? Ho? Shia utembezi.
Mwenzangu, kama tunakubali bila kupa watu walivaa viringi. Acha tu. Naambiwa tembea tembea, Mungu akuone kibandani utaonekana shoga.
Wapi tena? Wapi tena?
Mamangu, ukiniona na hili koba tu pigia mstari.
Kliniki.
How are you?
Ndio kwa yule dokta wako nani?
Huyo Dokta Mshindo.
Yaani nampenda yule dokta jamani. Na yule dokta hivi anatibu wanawake tu.
Maria, si ndo akaitwa specialist wa kina mama?
Leta maneno.
Ila ana watu. Ana watu si kitoto. Shoga, unaweza ukatoka alfajiri kwako, ukifika pale unaona umewahi. Utafikiri mwenzio alikesha pale pale.
Wanapotea.
Foleni. Ila ndo kitu kizuri. Na ukitaka kizuri. Inabidi uvumilie yote. Na tunavumilia dada. Ila kiukweli njia inaniuma. Shoga humo sijui kaka sijui anacheza rede, sijui anacheza football, hata sijui.
Njaa inaniuma shoga yangu hatari.
Unataka nini? Nini unataka? Kanambia chips.
Nataka magesi sasa hizi, sitaki chips.
Unataka nini?
Nataka ubwabwa. Ubwabwa wa moto, ugali wa moto. Nataka sana.
Kiboko. 2 minutes.
Eh?
Sasa unacheka nini?
Unajua ukiongea Kiingereza unanikumbusha wapi?
Shule.
Shule shoga yangu. Nakumbuka siku mwalimu wa Kiingereza alipoingia, akamwambia haya elezea.
Hujaacha tu Aisha bwana.
Haki ya Mungu, ulisema vipi sisi zati nilichekaje?
Hebu subiri. Dakika mbili bwana.
Haki ya nani la. Maria. Hapana. Wali gani ule unaingia?
Si pilau hiyo mwanamke.
Mimi pilau sili. Maskini mimi. Usili shoga yangu hapa nikila nitacheua usiku. Labda juisi nitakunywa kidogo.
Hawa binadamu nao wakijaga wanakuja na matatizo. Mwenyewe nimejikokotoa huko kote na sasa nakuletea mtu chakula tena inakuwa mambo mengi.
Leo shoga yangu sili.
Kwa hiyo sasa nikutengenezee chakula kingine.
Wala usijali mami, nitakula ugali. Nipikie ugali wa moto shoga yangu. Ila sio sasa hivi kaa shoga yangu, ninakunywa juisi najipoza kaa. Utapikia baadaye kidogo shoga yangu. Karibu tule. Ule tunywe.
Asante za nyumbani.
Nzuri, sijui wewe utokako.
Salama.
Niambie mwana.
Basi partner wangu mimi mwenzio. Silagi pilau sasa hivi, siwezi. Nikila hapa tuta
Nakukereketa.
shauri mpaka kesho nakucha nikifanya. Wala sijali, sitanipikia ugali, wasongea takula kachumbari.
Wala usijali wewe tena. Huyo mwenyewe akishasema lazima nimfanyie. Nitakupikia ugali shoga yangu, ule ushibe.
Una vituko wewe. Kiasi kwa kweli. Mimi na wewe.
Nimepata ugali. Jamani. Chakula kitamu kweli kweli. Mkaa kama kitamu.
Mimi nimekunywa juisi yangu maisha dilute maji sina shida.
Sawa.
Vipi boss?
Mambo salama tu kaka, za kazi?
Nzuri, vipi hali?
Salama nashukuru.
Kwema hapa?
Hapa kwema. Vipi, kuna mzigo leo?
Hapa hamna kitu. Boss, shemeji yako yuko wapi?
Naam kaka. Sijui.
Hujui?
Sijui kwa kweli.
Kwani leo hukuwepo hapa?
Nilikuwepo.
Sasa hamjawahi kuonana tangu asubuhi?
Tulionana lakini alipokwenda sijui, sababu kuna dada mmoja alikuja hapa. Alivyokuja hapa amekaa kaa, basi alivyotoka ndio kimoja. Hajarudi mpaka sasa hivi. Yaani hivi kaka anakuambia mimi toka asubuhi sijatia chochote kinywani. Yaani tumbo jeupe sijala chochote.
Yaani hujakula chakula kabisa? Kwa nini?
Sijui shemeji yeye amesema kwamba ulivyoondoka hapa asubuhi hujaacha share yangu. Hivyo umeacha share yake na ya kwako.
Bosco, hicho unachosema ni cha ukweli?
Kaka, mimi niongope ili iweje? Yaani cha kushangaza zaidi huyo rafiki yake alivyoingia humo ndani, bana njaa inaniuma. Akaletewa pilau, kajaziwa minyama, glasi ya juisi kawekewa pale. Na hicho chakula chenyewe asile. Ah, mimi sili pilau bwana. Nikila pilau sijui gesi sijui nini, maneno kibao. Ninataka ugali wa moto. Shemeji kaenda kamtengenezea ugali, kamletea ugali wake wa moto aliotaka, kala. Sijui hivyo vimetokea wapi. Mimi nilifikiri hata kile hiyo pilau aliyosema yeye ale, labda ataniambia shemeji kula. Kaka huwezi kuamini. Shemeji anakula pale, chakula kinaingia mdomoni kinatoka. Yaani anachezea tu. Huku akinikebei.
Sasa atakuwa amekwenda wapi?
Sijui kwa kweli.
Mwanamke huyu.
Wewe kaka ingia ndani upumzike. Ingia ndani upumzike. Akirudi sasa atakukuta. Wewe mwache afanye mambo yake huko, akirudi atakukuta. Nimekwambia kaka, mke una. Mke una.
Vipi?
Kwa nini uniambie unatoka wapi sasa hivi? Na pili, kwa nini Bosco mpaka sasa hajakula tangu asubuhi?
Ndio salamu hiyo ndugu yangu.
Ah, salamu sio? Haya, habari za kushinda.
Mbaya.
Haya, nijibu majibu yangu nakuuliza sasa hivi. Maswali yote nataka unijibu sasa hivi hapa.
Nimetoka kumsindikiza mgeni. Kuhusu Bosco hajala kwa sababu mboga haikutosha.
Mboga haikutosha sio?
Ndiyo.
Lakini mboga hiyo imetosha kula wageni wengine hapa nyumbani.
Wageni mgeni.
Pote mbali, lakini hiyo imetosha. Isipokuwa mdogo wangu Bosco ndo mboga haikutosha, si ndio? Sikiza nikwambie vizuri Maria. Labda tulipoana kule hukuambiwa, hukuwa introduce vizuri. Sasa leo nataka nikufahamishe vizuri. Elewa kwamba Bosco ni ndugu yangu, damu moja. Toka nitoke. Kwa hapa na chakula mimi ambacho naye ale chakula hicho. Na chakula hicho ndio ambacho unakula wewe. Swala kumnyanyasa, kumsimanga, kumnanga pale ndani sitaki kabisa. Leo hiyo mwisho. Kwa nini unafanya vitu vya kijinga namna hii?
Wewe mzee vipi? Hivi yule Bosco jitu zima anashindwa kupika mijiko? Eh? Anyanyaswe jitu zima na mindevu yote ile. Nani amnyanyase?
Kwa hiyo unataka yeye ndio aingie jikoni, si ndio? Eh? Sasa umeelewa kwa kitu gani hapa? Eh? Narudia tena kukwambia kwamba tabia hii leo iwe mwisho. Tafadhali. Ukirudia nitakuja kufanya, utakuja kugundua kwamba maharage ni mboga au kachumbari. Nitakufukuza moja kwa moja hapa ndani. Sasa upuzi hapa sasa hivi. Hapo.
Tuachane na hayo mpenzi wangu. Hivi nataka nikuulize. Yule kijana nimemkuta pale nyumbani kwako ni nani wako? Au ni nani?
Mdogo wake na mume wangu.
Usiniambie yule ni mdogo wake shemeji.
Mdogo wake baba mmoja mama mmoja.
Sasa mbona mimi picha pale siwezi kuielewa? Ilikuwaje?
Aisha.
Simpendi. Unajua simpendi? Yuko tu pale nyumbani kwa sababu ya nguvu ya kakake. La ningemwekea hata sumu afe.
Maria, mbona umefika mbali?
Ndio.
Lakini Maria, watu hatufanani. Pengine ndio hulka yake, ndio tabia yake. Mweleweshe taratibu, mnyooshe atanyoka. Lakini ukamwekea sumu kwa sababu ya uongo sijui na unafiki. Kwa hilo hauko sawa kwa kweli Maria.
Unavyomuona yule unamwona mtu. Au siku zile ulipokuja ukakaangalia kamejinamisha chini ukakaona kabinadamu kabisa. Yule mvulana mshenzi, muongo, mnafiki, mzandiki, mchawi ana nafuu.
Hapana. Hebu niambie ni kitu gani hasa alichokufanya mpaka wewe useme utamwekea sumu? Au jambo gani hasa alikutendea pale kwako mpaka wewe useme utamwekea sumu?
Yule enzi hizo wakati ana vijisenti senti vyake alitupa shida sana. Yaani alitufanyia kitu huwezi kuamini Aisha. Aisha.
Habari za leo mama.
Salama tu baba, karibu.
Asante sana. Samahani bosi, naomba tuongee kidogo pembeni.
Tukaongee nini pembeni? Si uongee tu hapa hapa. Au unataka kunipeka vichochoroni huko uende ukanikabe eh?
Lakini bosi, wewe ni kakako, kwa nini ufanye kitu kama hicho?
Hata kama ni kakaangu, si uongee. Kumbe ni kakaangu, si uongee hapa. Hauna muogopa huyu mwanamke hapa.
Hapana, ngoja mimi niwapisheni.
Wapi unaenda? Uende wapi? Kaa hapo chini. Uende wapi? Acha tuongee. Kama hana neno la kuongea, aende zake huko.
Zungumza tu baba kama utojali.
Samahani mdogo wangu. Niko na shemeji yako mimi ndani kwenye bajaji. Ana homa kali sana. Sasa nimekuja kwako nisaidie ingawa pesa kidogo niweze kumkimbiza hospitali apate matibabu.
Kusema mimi. Yale yale mambo ya pesa. Kama ukutaka kwenda kuniibia huko kitu gani? Eh? Hivi kwanza kidudu mtu gani hicho kilichokuambia kama mimi nakaa hapa? Ni nani alikwambia kama mimi nakaa hapa?
Lakini ana mgonjwa kwenye bajaji.
Bana, mgonjwa kigonjwa gani kile? Kile kigonjwa kile? Eh? Mwacha aende huko. Sikiliza. Mimi sio shirika la kuhudumia wagonjwa. Sio shirika la kutoa misaada. Sawa? Hivi mimi nilipataje pesa ukashindwa?
Haya, asante sana kaka.
Ah bana, tuache bwana. Wewe ngozi ujue, hii ngozi nuksi. Washajua hivyo kwamba sasa hivi Bosco ana pesa. Eh? Kila mtu atakuja, huyu kaka mitambaji fana mimba, huyu kajikwaa mguu, huyu atatana na malaria. Njaa tu mikosi. Mikosi tu hao wanatuletea mikosi tu, nendeni huko.
Roho mbaya hiyo.
Roho mbaya nini bwana? Ile zima linakosa hela.
Yule siku yako hapa.
Bana, hebu mpigie simu huyo dereva wako aje kutufuata hapa.
Yaani hata wewe, kwa hayo yote unataka bado niendelee kumpenda tu? Nimpende kwa sababu gani? Kwa kitu gani nimpende mtu ambaye mimi hanipendi? Kwa nini nimpende?
Si madogo. Lakini Maria, pamoja na hayo tumeagizwa kusamehe. Tumeagizwa kusahau. Pia tukaambiwa tusamehe 7 mara 70.
Kweli, lakini kwa yule mimi siwezi. Kwanza mimi sina tabu naye. Aondoke nyumbani kwangu aende kwingine aone kama mimi nitamfuata. Sina tatizo naye.
Sawa, aende wapi? 70 mara ngapi? Eti.
Siwezi kwa kweli.
Ngoja nikwambie Maria, hii ni dunia na dunia tunapita tu. Tusidanganyike na meusi. Na hakuna asiyemkosea mwenzie. Hebu niambie mpaka umri huo uliofikia, hujawahi kumkosea mtu?
Nilishawahi lakini sio kama
Basi, haijalishi uzito wa kosa. Kosa ni kosa. Sasa kama wewe hutaki kumsamehe yeye, hebu niambie, unategemea Mungu atakusamehe vipi? Sema wewe mwenyewe.
hivi.
Na wao wakisema wasikusamehe,
Hatuna ya kuongea.
Unataka niondoke?
Anayekwambia nakupenda. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia.
Nimekwambia sina shida naye, sina tatizo naye lolote. Umeelewa? Nachotaka atoke nyumbani kwangu. Basi sina tabu naye yoyote mimi.
Lakini Maria ni ndugu wa mume wako.
Nitaondoka.
Mimi siendi maana naona leo hapa.
Vipi kuhusu yale makubaliano ambayo tuliongea?
Sikiza bosi, una haraka gani? Eh? Nategemea kwanza ukae hapa upumzike. Unajua umetoka kwa matatizo. Kwa nataka refresh. Hali yako ya afya irudi katika hali ya kawaida, mawazo yote yaondoke. Uwe katika hali nzuri. Baadaye nitakukamilishia mzigo wako kaka. Nikupe kama nilivyokuwa nimekuahidi. Ndio.
Ni kweli kaka, natakiwa kweli nipumzike na nisahau yaliyopita, pia niangalie afya yangu kwanza irudi katika hali ya kawaida. Lakini kumbuka kwamba mimi na shemeji hatuelewani, mkeo hanipendi kabisa mimi kaka. Kwa mimi yani uwepo wangu hapa yani mimi naona kabisa yani utasababisha matatizo yani baina yako na mkeo.
Bosco ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa ni nyumbani kwangu mimi. Na Maria ni mke wangu. Lakini wewe pia ni mdogo wangu. Sasa mimi siwezi kushindwa kukusaidia wewe mdogo wangu eti kwa sababu ya Maria ananizuia. Hapana kitu kama hicho. Lazima nikupe msaada kama vile ambavyo unakuwa umeiomba. Lakini na wewe vile vile ukishindwa kukaa hapa katika nyumba hii eti kwa sababu ya Maria, basi utakuwa bonge la punguani mdogo wangu. Eh? Achana kabisa na Maria kaka. Achana kabisa na Maria. Ishi hapa kwa raha na bila matatizo yote. Na iwapo ataendelea kunyanyasa, tafadhali usiogope. Niambie kila kitu. Alafu usubiri uone mimi nitakavyomshughulikia hapa. Eh kaka?
Sawa kaka,
Feel free, jisikie huru kabisa, hapa ni kwa ndugu yako. Eh mdogo wangu. Yeah, pumzika, baadaye nitakuja kukamilisha kila kitu tunachohitaji ndugu yangu eh. Eh kaka.
ah kaka.
Haya. Unaona? Unaona? Umeona sasa?
Nini tena?
Umeona?
Nini? Naona nini?
Nakuuliza umeshaona?
Nimeona nini?
Kutokana na tabia yako mbaya mpaka mdogo wangu bosi anataka kuondoka haraka hapa.
Sasa mimi nimfanye nini? Eh? Nimlambe miguu?
Kwa hiyo wewe unafurahia aondoke, sio?
Tena sana. Yaani siku akiondoka nitafanya bonge la sherehe.
Ha, Maria. Basi nataka kuambia kwa taarifa yako, hapo bosi haondoki mpaka mimi mwenyewe nipende.
Ah, tajuana wenyewe bwana, msinisumbue. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, ukae ukijua kwamba simpendi ndugu yako. Simpendi. Yaani kuliko unavyofikiri. Ukikaa mwenyewe ukijiangalia, kweli maskini akipata matako ya ngwati. Unataka kukusanya ukoo mzima ulete hapa. Eh? Mimi sina ndugu, sina ndugu wa kuwaleta hapa. Unakaa unanikusanyia mawatu dunia nzima uyalete hapa ya kazi gani?
Lakini Maria, umpende usimpende, bosi haondoki hapa mpaka kwa mwenyewe.
Ujinga huo na ushamba tu unakaa kunijazia miwatu.
Sio ujinga. Na kama ndugu zako haja usiweze utaki ndugu zako aje.
Kwenda huko.
Ndio sababu ya roho yako mbaya hiyo. Ndugu zangu mimi watakuja hapa na wataondoka. Hiyo roho mbaya tu. Unakuwa kama mchawi. Eh? Yaani mtoto anataka kuondoka bila sababu ya kuogopa.
Haondoki hapo nakuhakikishia. Hapa ndani haondoki. Lala usilale. Unazungumzia bado ndugu zako hawaji. Ndugu zako kwa nini hawaji? Kwa sababu wewe una roho mbaya. Mchawi wewe. Hakuna ndugu wangu nini? Ndio hapo tuingie. Mpaka nimsaidie hapo ndio aondoke.
Hivi wewe kinachokufanya kutwa nzima ukae unamlisha maneno kakako ni nini? Eh? Watu tunashindwa kukaa kwa amani nyumbani kwetu kisa wewe tu mtu mmoja. Huna pa kwenda, unaona raha sana kukaa kwa mwanaume mwenzio, si ndio?
Sikiza wewe mwanamke. Usinione mimi nipo kimya kila siku ukafikiri mimi fala kama wewe. Mimi sio fala mwenzio. Umesikia? Na mimi nakwambia nyumba hii mimi namheshimia brother tu. Na mimi mafia mwenyewe unanijua wewe. Unanifahamu vizuri sana.
Mafia ungekaa kwa watu. Mafia usifanye mafia utafute pa kwenda.
Oh, nakwambiaje?
Una haya wewe. Una umafia wote wa kuendesha afu kwa taarifa yako sasa. Umesikia? Usinione nimenyamaza kwa sababu hivi ukikaa unajisahaulisha ulichokifanya, si ndio?
Nasemaje?
Unajisahaulisha ulichofanya?
Wewe bwege tu.
Sasa kilichokuleta hapa nini?
Kilichonileta hapa kitu gani?
Kwa nini umekuja?
Mimi nitakufanyia kitu itabaki story hapa wewe.
Kwa nini umekuja kukaa kwa bwege?
Mimi nitakufanyia kitu na usinione hapa.
Historia gani? Fanya historia, tafuta pa kwenda ukakae.
Wewe nini wewe?
Kuna nini ambayo kuna kelele nyingi?
Eti unafanya historia, historia nini?
Kuna nini? Eh? Nini?
Yaani mimi nimekuchoka sana. Unajua mimi kaka nakuheshimia sana. Na yote kwa sababu nakuheshimia wewe brother.
Sawa boss, kuna nini?
Mimi nimeamka asubuhi hapa.
Ndio.
Mapema tu. Nimefanya fanya usafi wa nyumba nje huko. Nimekatakata maua huko, nimeweka vizuri, majani nimeweka safi. Sasa nimeingia ndani hapa, mimi namsaidia yeye ujue. Yeye kaja hapa au wewe dume zima tafuta pa kwenda. Wewe bwege tu. Wewe si nini anashikia kiuno? Kaka mimi nashikia kiuno na huyu.
Boss kwa mtu ache. Maria mke wangu, kuna tatizo gani hapa?
Veda.
Eh.
Kifupi ni hivi. Nimemchoka huyu ndugu yako, sitaki kumuona humu ndani.
Eh?
Sitaki kumuona humu ndani, aondoke, nimemchoka.
Ah, kaka acha mimi niende.
Ngoja boss, kwa mimi naongea na mke wangu nijue. Maria anasemaje?
Aondoke humu ndani, sitaki kumuona.
Huyu Bosco aondoke.
Ndio, ndio.
Kwa Maria shida yako nani Bosco aondoke tu?
Hata basi.
Aondoke tu.
Ndio.
Ndio hicho tu. Sawa mama, sawa. Nimesikia amri yako, nimesikia. Ataondoka. Tunataka aondoke sio?
Ndio.
Sawa, ataondoka. Ataondoka sawa mama, ataondoka. Ataondoka.
Na utatoka humu ndani kabla sija.
Jambo wewe.
Wewe uitishi chochote punda wewe.
Mimi nitakufanyia jambo wewe. Wewe.
Kwenda huko. Nani nyinyi? Sekembuke wewe.
Vipi yuko ndani? Yuko huko ndani?
Eh, yupo.
Na wewe vipi hujakula tangu asubuhi?
Yaani siatia chochote tumboni kaka. Bana, haya ndio kwa maisha yangu bwana.
Nimekuja saa hizi kwa ajili yake. Sasa subiri uone kitakachotokea sasa hivi. Nimechoka na mwanamke mimi. Twende nasema. Maria nini? Maria usinisaidie hapa. Twende. Haya inuka, inuka twende. Twende. Inuka.
Shenzi huyu.
Hapana kaka, msamehe.
Huyu sio mtu wa kunyanyasa wewe namna hiyo. Eh? Inuka, inuka twende.
Hapana, hapana.
Bosco nini?
Hapana kaka, msamehe.
Huyu ana adabu huyu. Eh?
Mimi naamini hatarudia.
Mtu wa kunyima chakula huyu.
Hapana, hatarudia tena kaka. Msamehe tu kaka. Mimi ndio anoninyima chakula. Na mimi ndio anoninyanyasa. Na mimi ndio nasema msamehe.
Maria. Maria. Nakuomba kurudia tena safari hii. Sintohitaji msamaha mtu yote mwingine hapo ndani. Ah, kwenda ndani, kwenda. Bosco, njoo fungua geti.
Mambo ndani pale kabisa. Yaani hapa ninapokuambia nimeshiba. Yaani ndo nimefanya kumlambalamba yule mwanaume kumbembeleza nikasamehewa nikabaki.
Yale yale au kuna mengine shoga?
Yale yale tatizo yale yale, yani kale kama mtu kale nikokwambia ndo kanazidi kubadilisha maneno. Yaani kikitoa hili kinaweka hili, kikitoa yani yanabadilisha mambo kila kukicha. Yaani sijui nimfanyeje Aisha yule kijana jamani. Simpendi, sitaki hata kumuona. Yaani sijui tu nikwambieje.
Lakini ngoja nikwambie Maria. Kwani ukimsamehe nini utabaadaye?
Nimsamehe nini? Nimsamehe nini? Hivi mbona kila siku nikikuhadithiaga matatizo yangu wala yani ushtuke ya kuingia rohoni, yani hauonyeshi hata mshawasha wa kutaka kuwa na lolote. Maana wewe shoga yangu, matatizo yangu yapo. Sasa mbona haya kuingia?
Ila Maria, sijui kwa staili hiyo ambayo nataka kwenda nayo, kila kitu kitakuwa sifuri. Labda nikuulize tu, usinicheke kwa maswali yangu. Unampenda mume wako?
Mimi mume wangu nampenda, sawa, na niko tayari kunusuru ndoa yangu. Na ndio maana nimekuja hapa tukae, tupange, tushauriane namna ya kuitoa kwenye tabia.
Tunasema nimekuja kutafuta nusura ya ndoa yako. Achana na huyo mtu. Ukiendelea kumchukia yule kijana na ukiendelea kumfanyia unavyotaka kumfanyia, ujue ndoa yako utaivunja kwa mikono yako.
Nimeolewa na huyu, nimeolewa na mwanaume mmoja, sijaolewa na ukoo mzima mimi.
Na wanasema Waswahili, ukipenda mboga upende na ua lake. Sasa inakuwaje tena?
Hivi wewe mwanamke ukoje lakini? Kila nikija na matatizo yangu wewe uko upande wao. Kila nikikwambia ili wewe uko upande wa yule mtu. Hivi nikufanyeje? Unielewe yani hata sijui nikuelewesheje unielewe.
Maria, kwani unataka nini?
Napata shida mwenzio pale nyumbani kwangu nina matatizo. Yani hapakaliki Aisha.
Sasa si ndio ninakuelekeza sasa. Kuja kwanza, ngoja nikwambie, umekuja kwangu una maamuzi, umekuja kwangu nikushauri au sasa na wewe una wazimu lakini jamani.
Ndio nimekuja nataka unishauri, lakini kila nikikwambia kitu wewe ueleweki. Wewe mtu gani? Na wazimu gani sasa? Na wazimu gani? Wewe unaniambia mpende boga, penda na mimi nampenda mume wangu. Mimi sijaolewa na ukoo mzima. Sitaki kumuona nyumbani kwangu mimi. Sitaki kabisa kumuona. Mimi nilijua nakuja hapa sasa hizi uniambie shoga tutafute hata watu. Tutafute hata watu wa kauli hapana kwenda huko, mimi sitaki kukaona.
Maria we, umekuwa na mdudu gani? Shetani gani amekuingia?
Wewe ukoje?
Kwani una maamuzi ya kikatili namna hii? Kwani una maamuzi magumu namna hii? Alafu kisha kumuua utafaidika na nini?
Simtaki mimi, sitaki kumuona. Mbona unielewi lakini nikwambie.
Wewe kama kuna mtu anakudanganya na kama kuna mtu amekushauri vibaya, maanake wewe ndo ulivyo, mimi nakujua.
Yaani
Una hasira, una panic kutoka shule. Na nilikuwa unafuata ushauri vizuri kwangu, nikikushauri utekeleze ushauri wangu, lakini mwisho wa siku unafanya unataka wewe na yanapokurudia unarudi kwangu.
hivi wewe mimi shoga yako sio shoga yako?
Wewe ni rafiki yangu na napaswa kushauri vizuri.
Sasa
Unataka nikushauri nini?
hivyo kwa hiyo ninapopata shida au kwa sababu ya matatizo upati wewe, si ndio?
Nikwambie twende kwa waganga au nikushauri twende wapi? Sikiliza nikwambie Maria, wewe unajitoa fahamu na mwisho wa hasira huwa ni hasara.
Aisha, mimi ndo naikaa nyumbani kwangu, sawa?
Na tulia nikwambie, unaongea na kusikiliza na mimi acha niongee. Na inaniuma ndoa yako. Mlikotoka na mume wako mimi napajua. Mpaka mnafunga ndoa, mimi najua.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sitaki kuona ndoa yako inavunjika kiupuuzi.
Na mimi sitaki ivunjike.
Sasa nakushauri, kwa nini unakuja ulikuwa ushapanga yako, nini umefuata nini hapa kwangu?
Nakwambia mimi ndoa yangu sitaki ivunjike.
Eh? Ila sasa hicho kimtu ndo mfanye mtu uone kama ndoa yako haijadumu.
Kile kimtu sasa ndo nataka yani hata nikipate mtu. Kwa hivyo hivyo ukoje lakini wewe?
Wewe ushamwona yule kimtu. Mimi unaniudhi Maria bwana.
Nakuudhi nini wewe?
Ha.
Hivi kuna kitu hata siku moja nishakuja kuomba ushauri ukanisaidia?
Ehe, ulitakaje? Mimi sio kama mashoga wengine ambao watakushauri tu mfukuze mtoe najua baada ya kumfukuza nini kitakachofuata. Mimi nimetangulia kuona jua, huwezi kujua.
Kitu gani?
Sasa hivi si una hasira wewe, lakini mwisho wa hasira ni hasara. Na acha nikwambie, mwenye kiranga haliliwi wala haekewi matanga, na mwana kuyataka, mwana kuyapata, utayapata unayataka. Maana unayataka.
Yaani wewe kumbe huna kazi.
Na ngoja nikwambie kabla hujayapata, ukiona tu yanaanza huko hapa kwangu njia.
Kwa hiyo umeniona nimekuja unafikiri mimi natafuta hifadhi?
Habari ndio hiyo.
Yaani kumbe huna maana eh?
Ehe.
Mimi nimejua wewe wa maana nakuja tushauriane shoga yangu tuelezane, kumbe huna maana yoyote, huna msaada wowote. Na kwa taarifa yako hutaniona tena mguu wangu wa mwisho.
Nenda mwana kwenda.
Ndio nakwambia sasa hutanifikiria tena mimi kuja hapa kwako.
Nasemaje nenda mwana kwenda, unishughulishi.
Wala sikanyagi tena, kwenda zako.
Unipunguzie unizidishie, rafiki gani utoshaurika wewe?
Nenda huko.
Umekaa kama shetani. Leo audhu billahi minash shaitani rajim. Mwanamke gani wewe unataka ndugu za mume? Umemzaa wewe mumeo ana ndugu zake ana jamaa zake wasije kwako kwa sababu gani? Au dalili za uchawi. Jamani, ana nini huyu msichana?
Shem. Shem.
Ah, ukweli. Niambie ukweli.
Umelala?
Hamna. Nilikuwa nasoma soma tu novel ile. Ah, hadithi tamu hapo nikaona
Kusikia hata njaa.
kwa nini sisikie njaa?
Basi twende tukale chakula.
Sawa, basi kaanze kuandaa, mimi namalizia hii mistari kidogo.
Taratibu sasa mimi mpaka nakufuata ina maana nishaandaa kila kitu kiko tayari.
Bana, yani hapa yani
Hebu twende bwana. Nitaichanganya ni vuruge afu utajivuruga.
ndio huwezi kula bila mimi.
Twende bwana. Twende basi. Mtu na mmeo.
Mtu na manake nini wewe?
Wewe naye msichana.
Mwenyewe.
Niambie.
Safi tunaje habari. Kwa ukweli. Naona una udobi, una kazi nzito.
Najaribu jaribu hapa. Sitaki ziwe nyingi.
Ngoja nikusaidie bwana.
Hamna bwana, acha tu.
Hapana, ngoja nikusaidie.
Acha bwana. Hebu acha.
Ngoja nikusaidie.
Kwanza mwana nguo zako hapo chafu chafu nini anahisi?
Shemeji bwana, acha utani bwana.
Nini sasa? Uamini. Kalete mume wangu nikufulie jamani.
Eh?
Nakufulia mume wangu jamani.
Ah, bwana ndio kuna nguo nyingi unafikiri? Na vishati vyangu viwili tu ndio vichafu. Wewe unajua mimi nguo zote ziko fresh.
Haya, lete basi.
Ah.
Lete mume wangu.
Nakuletea. Mbona rafiki na nguo nyingi?
Kumbe nguo zenyewe mbili.
Ah, ngoja kabisa.
Sasa uko unaogopa ogopa nini?
Ah, napiga comment kabisa bwana. Unaweza kukuta mwekundu.
Kwa hiyo hatuaminiani, si ndio?
Sio kama siamini.
Ila
Unaweza kukuta mwekundu humu nao ukajiona una bahati.
una Kesa nikikuta nitakuachia. Naichukua mwenyewe dogo.
Si ndio hapo?
Ehe, naambia.
Ah bana, maneno bwana. Nilikuwa nazungusha zungusha miguu kidogo hivi.
Wewe naye, badala ukae na mke wako hapa tusaidiane, nimeshika hiki, nimeshika hiki. Si ndio mapenzi hayo jamani?
Ah, lakini unahitaji pesa wewe. Lazima nitoke nikahangaike.
Kwa hiyo ulienda kumtafutia.
Hasa. Nimetoka kidogo nimeenda kuhangaika.
Haya, lete basi siku.
Ah, tuna sehemu zetu bwana za kupeana, sisi tunapeana hapa bwana kibwege bwege bwana, wewe naye nini?
Haya bwana. Ina nguo hii nimeiweka tangu jana. Ila hata sioni dalili ya
Hivi shemeji nikwambie? Yaani hata hivyo mimi nakusifia sana. Yaani mimi hamna kitu ambacho kinanishindwa kama nguo nyeupe.
Naona.
Siziwezi.
Ah, mimi ndo napenda. Mwenyewe si unajua ninavyopenda nguo nyeupe. Kaka yako mwenyewe anavyopenda nguo nyeupe.
Najua lakini mimi siziwezi, hongera sana.
Naambia.
Yaani mimi shemeji yangu nakukubali sana.
Umeona? Hata mimi nakukubali sana yani.
Mimi basi tu sio shetani sio nini. Yaani mimi sipinduki. Kwako.
Bosco, unaonaje hali ya hewa ya nje hivi sehemu kama hivi nakuleta?
Kwa kweli kaka, sema mandhari mazuri na nimefurahi kwa kweli, nimefarijika sana sana, nafarijika.
Leo nimeamua kutoa outing. At least refresh mind. Sahau haya yaliyokupata huko ulikotoka, lakini kubwa zaidi kidogo epukana na vurugu za shemeji yako pale nyumbani. Pole sana, pole sana.
Kaka, nimeshapona. Lakini napenda nikwambie kitu ambacho huwezi kuamini. Sasa hivi yani shemeji yangu ninaongea naye vizuri kabisa. Yaani bifu limekwisha hata lilipoelekea.
Kwani Bosco?
Nakwambia hivi hivi huwezi kuamini. Shemeji amekuwa sasa hivi ni mtu ambaye wa ajabu kwangu. Navyokuambia sasa hivi shemeji anaandaa msosi. Msosi mtamu. Ananitafuta mimi popote nilipo. Lazima tukae tule pamoja. Tuna chakula chetu kitamu, safi kabisa, tunaongea vizuri, kwa amani kabisa, tunakula kwa furaha. Na navyokuambia hizi nguo sasa hivi ananifulia yeye shemeji. Nina muda sijafua sasa. Yaani nakwambia huwezi kuamini.
Ni good news, good news. Kwa kweli kabisa.
Amebadilika sana sana shemeji.
Unajua mdogo wangu, wanawake ndio hivyo walivyo. Wanasema wahenga kuwa uyaone. Hawa watu kama ukujaribu kuwatishia na kuonyesha kwamba how strong you are, watakuvuruga sana. Sasa ningekuwa legelege, basi ingekuwa kama mfalme nyumbani kwenu. Ungepata shida sana, ungeteseka sana. Lakini baada ya kumshika kisha akasema, hapa naweza kweli nikavuka, akaingia mtu mwingine. Ndio kidogo kodi kana madili ya kawaida.
Ni kweli kaka. Mimi nakushukuru. Nakushukuru kakaangu sana, lakini tunaishi kwa amani.
Wewe ni mdogo wangu, sasa wewe nikuacha tu unateseka unateseka. Sasa nini faida ya kuja kwangu? Umetoka huko kote kufuata kwa kaka.